Vitu viwili ambavyo katika mzunguko wetu wa kidunia havipatikani kirahisi rahisi, ameviweka bayana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, annasru maa sabri walfarhu maa alkarbi wa inna maa lusri yusra, mwisho wa kunukuu, akisema kwamba ushindi upo sambamba na subra. Ili ushinde jambo lazima ufanye subra kwenye lile jambo, ulishikilie, ulikomalie, uliendee bila kuchoka. Walfarhu, na furaha, maal karbi, furaha ipo na dhiki. Yani huwezi kufurahi kama hujadhikika, yani huwezi kupata utulivu kama hujapata shida kwenye biashara, kwenye majambo, kwenye ndoa, kwenye chochote unachokifanya kwenye maisha. Huwezi kupata furaha tu kama hujapata dhiki. Wa innama, na hakika ya mambo yalivyo, maal usri yusra, kila penye uzito pana wepesi. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia na kuihusia nafsi yangu na kukumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu kwamba ufanye subra kwenda kuendea majambo. Furaha haipatikani kinyume bila dhiki, na kila penye uzito pana wepesi. Fanya subra kwenye kila unalolifanya, halafu furaha yako ijenge kwa kupambana kwako, na hakika uzito ambao unaupata, wepesi ama ushindi uko karibu. Ramadhan karibu.